Aing'arishe, ang'are, afanikiwe kwa kila hitaji la moyo wake inshallah. Waheshimiwa madiwani hapa wananichekesha kidogo, samahani, nilikuwa sijamaliza, ila mimi nimefarijika sana jamani. Hili ni jambo zuri sana na nimefurahi leo, hasa hawa mabalozi wenzetu hapa. Nina imani kwa hadhara hii wametoa dukuduku lao na wamepata nguvu na wataenda kufanya kazi kwa nguvu zote, na tuna uchaguzi unaokuja huu wa serikali za mitaa, ndugu zangu, tukaangalie hapo, tuangalie chama chetu cha Mapinduzi kinashinda 99%. Tukawachague viongozi wetu wa vijiji na vitongoji ambao watoke Chama cha Mapinduzi. Lakini nawasisitiza kina mama, wanawake zangu wote mliokuwa hapa, mkimuona mwanamke yoyote anagombea nafasi yoyote, basi mpambane, huyo ndo awe mstari wa kwanza. Mimi naamini sisi wanawake ndio jeshi kubwa na sisi ndio wenye kula nyingi, tunakula kila kona, tunakula za waume, za makaka, za watoto. Naombeni zikamshindishe mwanamke, lakini isiwe kwamba ukimwona tu mwanamke ametoka huko sijui kafu wapi, kwa sababu tumesema mwanamke basi wewe ukapambane. Hapana, mwanamke ambaye anayetoka katika Chama cha Mapinduzi. Mama yetu ametufungulia mlango, mwanamke wenzetu ni rais. Juzi hapa tulikuwa na kongamano la wanawake, tumesifiwa mpaka basi. Mimi niliomba tuwe tunasifiwa kila siku sifa zile, kwa maana ya sifa zile wanaume wamesharealize sisi wanawake tunaweza na tunaweza kufanya kitu chochote. Kwa hiyo msiogope, mkiona mwanamke mwenzenu anagombea mwenyekiti wa kijiji mpambanieni, na mkimuona mtu anaweza akamhamasisheni, mpambanieni akawe mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji. Katika vijiji vyetu sasa hivi, naombeni na waomba kina mama wenzangu, tuhakikishe wanaume wanakuwa wawili, wanawake ndio tunachukua vitongoji vinane, kama vijiji kama Kibaleni kuna vijiji vingapi? Vinne. Kimoja tu tukawaachie wanaume, vinne vyote tuvichukue sisi. Hapa Kilongwe kuna vijiji vingapi? Vijiji vinne. Kilongwe hapa kuna Banja, vinne. Kwa hiyo naomba kimoja tu kiwe cha wanaume, vinne vyote tukavichukue. Na mimi nawahakikishia, nataka nikafanye timbwili timbwili Kanga kule, vyote viwili tukavichukue wanawake. Wanawake oye! Kwa kusema hayo, asanteni kwa kunisikiliza.
CCM oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Mbunge, Naibu Waziri oye! Ndugu mabalozi, mimi pia nimefarijika sana leo. Tumefarijika kwa sababu mabalozi hatujawahi kukaa kikao hata kimoja toka tumeingia kwa madiwani. Lakini Mheshimiwa Mbunge, mimi nataka niguse mambo mawili. Kwanza niguse swala la balozi ambao ni pamoja na kukupongeza wewe uliyekiandaa kikao hiki, lakini pia kukupongeza na juhudi zako zote unazozifanya. Lakini la pili, nataka niguse kidogo kwenye uchaguzi. Ndugu zangu, uchaguzi wa mwaka huu ni tofauti.
Akuzidishe zaidi. Amin. Lakini tumekuja kwa muktadha wa uchaguzi unaofuata wa mwezi wa 10, mwezi wa 10, mwezi wa 10 nafikiri. Lakini kuanzia mwezi wa 6 watu wanaanza kustaafu. Yamezungumzwa mengi hapa. Lakini mimi changu ambacho ninawasihi viongozi wenzangu, tunaweza kuweka namba nzuri sana ya mahesabu. Tuna kura nyingi za kutosha. Tumejipanga vizuri sana. Lakini kuna jambo moja sisi tukasahau, ambalo ndio maana wale wenzetu wanakaa kimya, hawafanyi kampeni wala hawana hela. Huwa wananyokotea tu wakapita kiulaini kumsamisha mgombea ambaye anahusika kwa jamii. Sasa tukaanza wenyewe kwa wenyewe kubishana ndani ya Chama cha Mapinduzi, eti huyu wa kwangu, yule simtaki, hapo tunateleza mara moja. Hata kama tunakula mia kwa mia, kwa sababu shida ndani ya Chama cha Mapinduzi sio kule nje. Tukishaanza kuweka ufa mdogo ndani yenyewe, mimi yule anitaki, akisha kwenye uchaguzi tuna hadhari kidogo sana.
Yapo mambo makubwa anayaleta pale kwa ajili ya kwenda kuyafanyia kazi. Niwasihi sana na niwaombe tujitahidi. Kuna matatizo madogo madogo kwa wanachama wetu, twendeni tukayamalize ili tuingie kwenye uchaguzi tukiwa kwenye timu moja.
Asanteni sana, nashukuru sana kwa kunisikiliza.